Ndugu mtazamaji, karibu katika sehemu ya 8 ambayo ndiyo mwisho wa simulizi hii ya Alikubali Kuolewa Na Kiumbe Cha Kutisha Ili Alipe Madeni Ya Familia Yake. Sehemu ya 7 tuliishia Nana, Amanda na Doris wako Masaki katika nyumba ya kifahari ambayo Musa aliwaahidi wanaenda kukutana na mtu ambaye atawasaidia. Badala yake walikutana na kiumbe wa ajabu. Amanda amezimia kutokana na mshituko wa kukutana na kiumbe huyo. Tuendelee kuona ilikuwaje. Sebuleni kulikuwa kimya kizito kilichokatishwa tu na sauti ya pumzi za hofu za Nana pamoja na Doris. Walikuwa wamesimama karibu na sofa, miili yao ikitetemeka kwa woga huku macho yao yakimtazama yule kiumbe wa ajabu aliyesimama mbele yao. Moyo wa Nana ulikuwa unapiga kwa nguvu sana kana kwamba ungepasuka. Doris naye alijikaza huku akimshika mtoto wake kwa uangalifu, lakini uso wake ulionyesha wazi hofu aliyokuwa nayo. Pembeni yao, Amanda alikuwa amelala sakafuni bila fahamu. Kuanguka kwake ghafla kulizidisha zaidi hofu iliyokuwa imewajaa. Yule kiumbe aliwatazama kwa utulivu, macho yake hayakuwa na hasira wala ukatili kama walivyotarajia. Badala yake alionekana mtulivu na mwenye hekima. Baada ya kuwatazama kwa sekunde chache, alizungumza kwa sauti ya upole. "Karibu wageni, msiniogope. Mimi siwezi kuwadhuru." Maneno yake yaliwashangaza sana Nana pamoja na Doris. Walitazamana kwa haraka kana kwamba wanajiuliza kama kweli wamesikia sawa. Sauti yake haikuwa na ukali wala uovu waliouzoea kutoka kwa kiumbe yule waliyemfahamu. Kiumbe huyo aliendelea kusema kwa utulivu, kisha akaita kwa sauti ndogo, "Musa." Baada ya sekunde chache, Musa aliingia haraka sebuleni. Alipowaona Nana pamoja na Doris wakiwa wamesimama kwa hofu, huku Amanda amelala chini bila fahamu, alishtuka kidogo. "Imekuwaje?" aliuliza huku akikaribia. Nana hakujibu. Doris naye alikuwa bado amepigwa na butwaa. Musa aliwatazama kwa huruma, kisha akasema kwa sauti ya kuwafariji, "Tafadhali msiogope. Kaeni chini, msiwe na wasiwasi kabisa. Bosi wangu ni mtu mzuri sana." Lakini maneno yake hayakuwatuliza. Nana alihisi kama moyo wake ulikuwa unakaribia kuruka kutoka kifuani. Doris naye alikuwa bado anamtazama yule kiumbe kwa hofu. Musa hakusubiri zaidi. Alipiga magoti kidogo karibu na Amanda, akamchunguza haraka kisha akamuinua kwa uangalifu mikononi mwake. "Amepoteza fahamu tu kwa mshtuko," alisema. Bila kupoteza muda alimchukua Amanda na kuelekea upande wa ndani wa nyumba ambako kulikuwa na chumba cha daktari kilichokuwa kimeandaliwa ndani ya jumba hilo kubwa. Mlango ulipofungwa, sebuleni walibaki Nana, Doris na yule kiumbe wa ajabu. Ukimya ulitawala tena. Nana pamoja na Doris walikaa polepole kwenye sofa kama walivyoambiwa, lakini bado miili yao ilikuwa inatetemeka. Doris alimkaribia Nana kidogo na kunong'ona kwa sauti ya chini sana. "Nana, mbona huyu anaonekana kama hatujui?" Nana alimtazama kwa makini yule kiumbe aliyekuwa amekaa upande wa pili wa sebule, akiwa ametulia kabisa kana kwamba hakuna kitu cha ajabu kinachoendelea. Nana alinong'ona tena kwa sauti ya mashaka, au anatuchola huyu?" Walitazamana tena kwa wasiwasi. Yule kiumbe alionekana kutambua hali yao ya mashaka. Aliegemea kidogo kwenye sofa kisha akasema kwa utulivu mkubwa, "Karibuni sana nyumbani kwangu. Musa ameniambia kidogo kuhusu nyie." Nana pamoja na Doris waliinua macho yao kumtazama. Kiumbe huyo aliendelea kwa sauti ile ile ya utulivu. "Mimi naitwa Bwana Komba." Maneno hayo yaliwafanya Nana pamoja na Doris kuangaliana kwa mshangao. "Unaitwa Komba?" Nana aliuliza taratibu, macho yake yakimchunguza kwa makini. Yule kiumbe alitabasamu kidogo. "Ndiyo, jina langu ni Komba. Karibuni sana kwangu." Kisha akaongeza kwa sauti ya upole zaidi, "Ninaelewa mnaweza kuwa na hofu. Naonekana wa ajabu kidogo, lakini ukweli ni kwamba mimi ni mtu mzuri. Tafadhali msiniogope kwa sababu ya muonekano wangu." Lakini maneno yake hayakuwafanya wajisikie vizuri zaidi. Kwa Nana pamoja na Doris, kila alichokuwa anasema kilionekana kama kitendawili kisichoeleweka. Walimjua yule kiumbe kama mtu mkatili sana. Mwanaume aliyekuwa anaoa wanawake kwa nguvu, kuwafanya wajifungue watoto, halafu kula nyama za watoto hao bila huruma. Sasa mtu huyo huyo alikuwa amekaa mbele yao akiongea kwa upole, kana kwamba hajawahi kufanya uovu wowote. Hilo halikuwa na maana hata kidogo.
Doris alimshika mtoto wake kwa nguvu kidogo huku akimtazama Nana kwa macho yaliyojaa hofu na mshangao. Nana naye alikuwa kimya, akili yake ikijaribu kuelewa kilichokuwa kinaendelea. Je, huyu kweli alikuwa yule kiumbe waliokuwa wakimkimbia kwa muda mrefu? Au kulikuwa na kitu kikubwa zaidi ambacho hawakuwa wanakifahamu? Sebuleni palibaki kimya kizito huku Nana pamoja na Doris wakiwa wamekalia sofa kwa wasiwasi, macho yao yakimtazama Bwana Komba kwa mashaka makubwa. Walikuwa wamebaki njia panda kabisa. Hawakujua waamini nini na waogope nini. Kwa sababu mtu aliyekaa mbele yao alikuwa anaonekana mtulivu, mwenye busara na asiye na chembe ya ukatili. Lakini ndani ya mioyo yao walikuwa wanamjua kama kiumbe wa kutisha zaidi waliowahi kukutana naye. Baada ya dakika kadhaa za ukimya mzito ndani ya sebule ile kubwa, Doris alikusanya ujasiri kidogo. Alimwangalia yule kiumbe aliyekuwa amekaa kwa utulivu kwenye sofa, kana kwamba hakuna jambo la ajabu lililokuwa linaendelea. Doris akavuta pumzi ndefu kisha akauliza kwa sauti ya tahadhari, "Kwa hiyo, hautujui sisi ni kina nani?" Swali lake lilitoka kwa tahadhari kubwa, lakini pia lilikuwa limejaa mashaka. Nana aliyekuwa amekaa pembeni yake alimwangalia kwa makini yule kiumbe akingoja jibu lake. Kiumbe huyo aliyekuwa amejitambulisha kama Komba aliinua kichwa chake kidogo na kuwatazama kwa utulivu. Hakukuwa na hasira wala mshangao usoni mwake. "Hapana," alijibu kwa upole. "Siwafahamu." Nana pamoja na Doris waliinua macho yao kwa mshangao. Komba aliendelea kusema kwa sauti ile ile tulivu, "Kwani nyie mnanifahamu mimi? Kwa sababu leo ndiyo mara ya kwanza kabisa tunaonana." Maneno hayo yaliwashangaza sana Nana pamoja na Doris. Wote wawili walitazamana kwa sekunde kadhaa bila kusema kitu. Doris alimgeukia Nana na kunong'ona kwa sauti ya chini, "Au amepoteza kumbukumbu?" Nana alikunja uso wake kwa mawazo mazito. Macho yake yalikuwa bado yanamchunguza Komba kwa makini. Nahisi amepoteza kumbukumbu," Nana alijibu kwa sauti ya hofu kidogo. Walikuwa wanajaribu kuelewa hali ile isiyoeleweka. Kwa akili zao kulikuwa na uwezekano mmoja tu uliokuwa na maana kidogo, labda yule kiumbe alikuwa amepoteza kumbukumbu zake. Wakiwa bado wanatafakari hilo, ghafla mlango ulifunguliwa. Musa aliingia sebuleni tena. Alitembea kuelekea walipokuwa wamekaa Nana pamoja na Doris, kisha akasema kwa sauti ya kuhakikishia, "Rafiki yenu Amanda anaendelea vizuri. Daktari anampatia matibabu, hivyo msiwe na wasiwasi." Maneno hayo yaliwapa afueni kidogo. Doris alipumua kwa nguvu kidogo kama mtu aliyekuwa ameondolewa mzigo moyoni. Nana alimwangalia Musa kisha akasema kwa tahadhari, "Musa, tunaweza kuongea pembeni tafadhali?" Musa alimtazama kwa mshangao kidogo. "Ndiyo, hakuna tatizo," alijibu. Kisha akamgeukia bosi wake. "Si ndio boss?" Komba aliyekuwa amekaa kwa utulivu aliwatizama kwa sekunde chache. Kisha akatikisa kichwa kwa upole. "Ndiyo, haina shida," alisema. "Acha niwaache muzungumze. Nitoke nje nikatembee kidogo." Baada ya kusema hivyo, alisimama polepole kutoka kwenye sofa. Alipita karibu yao kwa utulivu kabisa, kisha akatoka nje ya sebule. Mlango ulipofungwa, sebuleni walibaki Nana, Doris na Musa. Wote walikaa kimya kwa sekunde chache. Musa aliwatizama kwa uso wa maswali. Hatimaye Nana alivunja ukimya. "Musa, kuna kitu hatuelewi." Musa alikunja uso kidogo. "Kitu gani?" Nana alimwangalia moja kwa moja machoni kisha akasema kwa sauti nzito, "Umetuleta hapa kutuuza kwa bosi wako au ulikuwa na nia ya kweli ya kutusaidia?" Maneno hayo yalimpiga Musa kama radi. Alishtuka sana. "Mna maana gani?" aliuliza kwa mshangao. "Kuwauza ni nini?" Kisha akaongeza, "Au mmeogopa mwonekano wa bosi wangu?" Doris aliyekuwa kimya muda wote aliongea sasa kwa sauti nzito ya huzuni na hasira. "Sio tunaogopa mwonekano wake. Sababu ya sisi kuwa hapa ni huyo kiumbe. Sababu ya mateso yetu yote ni yeye." Musa alibaki kimya kwa sekunde kadhaa. Uso wake ulionyesha wazi hakuielewa kabisa hali hiyo. "Mnamaanisha nini kusema sababu ya mateso yenu ni Boss Komba?" aliuliza kwa upole. Lakini safari hii Nana hakujibu kwa upole. Alisema kwa sauti kali iliyojaa hasira, "Anakula nyama za watu." Sebuleni kulitanda ukimya wa ghafla. Musa alimtazama Nanate kwa mshangao mkubwa, kana kwamba amesikia kitu kisichoaminika.
Alafu ghafla akaanza kucheka. Ha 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 ha. Kicheko chake kilikuwa cha mshangao kabisa. Hapana, alisema huku bado akitabasamu. Mtakuwa mmechanganya. Boss Komba hawezi kufanya kitu kama hicho. Lakini kicheko chake hakikuwafurahisha Nana pamoja na Doris. Badala yake kilizidisha hasira zao. Nana alikaza macho yake kwa hasira. Doris naye alisimama ghafla kutoka kwenye sofa. Naomba ukamlete Amanda, Doris alisema kwa sauti kali. Tunataka kuondoka hapa. Musa alishtuka. Kuondoka? Hatuwezi kukaa hapa, Doris aliendelea kusema kwa sauti ya juu. Mlete Amanda haraka sana. Musa alionekana kuchanganyikiwa kabisa. Mbona siwaelewi? Mmebadilika ghafla. Lakini kabla hajamaliza kusema, Nana alisimama pia. Uso wake ulikuwa umejaa hasira kali sana. Tumesema mlete Amanda hapa. Alipiga hatua moja mbele huku akimkazia macho Musa. Na kama umemla nyama wewe au huyo kiumbe wako, mtanitambua mimi ni nani? Maneno yake yalikuwa mazito na yaliyojaa hasira kali. Musa alibaki amesimama pale akiwatazama kwa mshangao mkubwa. Hakuweza kuelewa ni kwa nini ghafla wanawake wale waliokuwa wanamshukuru muda mfupi uliopita sasa walikuwa wanamtazama kama adui. Musa alisimama kimya kwa sekunde chache akiwatazama Nana pamoja na Doris ambao walikuwa wamejaa hasira na hofu. Hakuendelea kubishana nao. Badala yake alitikisa kichwa kidogo kana kwamba ameona ni bora kufanya walichokuwa wanaomba. Sawa, alisema kwa utulivu. Nitamleta Amanda. Baada ya kusema hivyo aligeuka na kuondoka sebuleni akielekea upande wa ndani wa nyumba ambako Amanda alikuwa anapatiwa matibabu. Sebuleni palibaki Nana pamoja na Doris pekee. Walikuwa wamesimama bila kukaa tena, mioyo yao ikiwa imejaa taharuki. Doris alimshika mtoto wake kwa nguvu zaidi kana kwamba anaogopa kitu kibaya kinaweza kutokea muda wowote. Dakika chache zilipita kwa ukimya mzito. Hatimaye mlango ulifunguliwa tena. Musa aliingia akiwa amemshika Amanda mkono taratibu. Amanda alikuwa anatembea polepole, lakini alionekana kuwa na nguvu kidogo kuliko hapo awali. Mara tu alipowaona Nana pamoja na Doris, machozi yalianza kumtoka ghafla. Alikimbia hatua chache na kuwafikia, kisha akawakumbatia wote wawili kwa nguvu. Nana, Doris alisema kwa sauti iliyovunjika. Nana pamoja na Doris walimshika pia kwa furaha na wasiwasi kwa wakati mmoja. Amanda, uko sawa? Doris aliuliza haraka. Lakini Amanda alikuwa analia tu. Baada ya sekunde chache alizungumza kwa sauti ya chini lakini yenye hisia nyingi. Huyu sio yeye, huyu ni mwingine. Maneno hayo yaliwashangaza sana Nana pamoja na Doris. Doris alikunja uso kwa mshangao. Una maana gani kusema hivyo? Aliuliza. Lakini Amanda hakujibu swali hilo moja kwa moja. Badala yake aliwashika mikono yao wote wawili. Njooni, alisema kwa haraka. Nataka kuwaonesha kitu. Bila kusubiri jibu, alianza kuwavuta kuelekea upande wa nje wa nyumba. Walipita kwenye mlango mkubwa wa kioo uliokuwa unaelekea bustanini. Walipotoka nje, upepo mwanana uliwapiga usoni. Bustani ile ilikuwa kubwa sana na nzuri ajabu, imejaa maua ya rangi mbalimbali na miti iliyopangwa kwa ustadi. Lakini kilichowashangaza zaidi kilikuwa mbele yao. Katikati ya bustani, Bwana Komba alikuwa anacheza na watoto wengi. Kulikuwa na watoto zaidi ya 12 waliokuwa wakikimbia huku na huku wakicheka kwa furaha. Baadhi walikuwa wanamshika mikono, wengine walikuwa wanamkimbilia wakimuita kwa furaha. Komba alikuwa anacheka pamoja nao, akiwainua baadhi yao juu kwa mikono yake huku akipiga kelele za furaha. Ilikuwa ni picha ya ajabu kabisa. Nana pamoja na Doris walibaki wamesimama pale kwa mshangao. Amanda akawaambia kwa sauti ya upole, angalieni anavyocheza na watoto. Aliendelea kusema huku machozi yakimtoka. Huyu sio yule kiumbe. Huyu ni mpole sana, ana huruma sana. Anasaidia watu wengi sana. Nana pamoja na Doris walikuwa bado wanamtazama Komba kwa makini. Amanda akaongeza, hao watoto wote amewasaidia. Wengine ni yatima, wengine ni maskini kupitiliza. Wameletwa hapa ili wapate malezi na maisha mazuri. Nana alishtuka zaidi kusikia hayo. Amanda aliendelea kuelezea, nilipokuwa napatiwa matibabu, daktari aliniambia mambo mengi sana kuhusu huyu kiumbe. Alinieleza jinsi anavyosaidia watu, anavyowahudumia maskini na watoto waliotelekezwa. Amanda akavuta pumzi ndefu.
Nikafikiria pia maneno ya Musa, nikaona labda ni kweli. Huyu ni mtu mzuri. Nana pamoja na Doris walitazamana tena kwa mshangao mkubwa. Kwa sekunde kadhaa hakuna aliyesema kitu. Hatimaye Nana alisema kwa sauti ya mawazo, labda wako mapacha. Doris aligeuka kumtazama haraka. Mapacha? Ndiyo, Nana alisema polepole. Inawezekana kabisa. Walianza kuangaliana wote watatu, wakijaribu kuelewa hali ile. Wakati huo Musa aliyekuwa amesimama nyuma yao alisogea karibu. Kwani nyie mna shida gani? Aliuliza kwa mshangao. Mbona nashindwa kuwaelewa kabisa? Nana alimwangalia kwa utulivu sasa, hasira zake zilikuwa zimepungua kidogo. Samahani sana kwa yale yaliyotokea muda mfupi uliopita, alisema kwa upole. Lakini tunaomba umuite bosi wako. Tunataka kuongea naye. Musa aliwatizama kwa sekunde chache, kisha akatikisa kichwa. Sawa. Aligeuka na kuelekea bustanini alipokuwa Bwana Komba. Baada ya kuzungumza naye kwa muda mfupi, wote wawili walirudi kuelekea ndani ya sebule. Dakika chache baadaye, wote wanne walikuwa wamekaa kwenye sofa. Nana, Amanda, Doris na Bwana Komba. Komba aliwaangalia kwa utulivu mkubwa. Naweza kuwasaidia nini? Aliuliza kwa sauti ya upole. Nana alivuta pumzi ndefu kana kwamba anajiandaa kusimulia jambo zito sana. Kisha akaanza kuelezea historia yake yote. Alianza tangu siku ambayo familia yake ilipolazimika kumwozesha kwa kiumbe wa kutisha kwa sababu ya madeni makubwa waliokuwa nayo. Alimueleza jinsi alivyopelekwa kwenye kasri la ajabu lililokuwa mbali na watu. Aliendelea kusimulia jinsi alivyokutana na wanawake wengine wengi pale, wanawake 37 waliokuwa wameolewa na kiumbe huyo. Kwa sauti yenye huzuni na maumivu, Nana alielezea mateso waliokuwa wanapitia. Alisimulia jinsi kiumbe huyo alivyokuwa anawalazimisha kupata watoto, kisha baadaye kula nyama za watoto hao. Amanda na Doris pia waliongeza sehemu zao za simulizi. Walielezea ukatili waliouona, mateso waliopitia, na jinsi walivyokimbia kwa hofu ili kuokoa maisha yao. Baada ya Nana, Amanda na Doris kumaliza kusimulia historia yao yote, sebule ilitulia kwa ukimya mzito. Bwana Komba alikuwa amekaa kimya kwa muda akiwatazama, macho yake yakiwa yamejaa mawazo mazito. Taratibu uso wake ulianza kubadilika, utulivu uliokuwepo ukageuka kuwa hasira kali iliyojificha ndani yake. Hatimaye alisimama kutoka kwenye sofa kwa nguvu kidogo. Haiwezekani, alisema kwa sauti nzito. Nana, Amanda na Doris waliinua macho yao kumtazama kwa makini. Komba alitembea hatua chache ndani ya sebule kana kwamba anajaribu kujiweka sawa. Kisha akasema kwa hasira iliyothibitiwa, huyo ni mdogo wangu. Maneno hayo yaliwapiga Nana, Amanda na Doris kama radi. Walitazamana kwa mshangao mkubwa. Ni mdogo wako? Nana aliuliza kwa sauti ya kutoamini. Komba akatikisa kichwa polepole. Ndiyo, alisema kwa sauti nzito. Ni mdogo wangu kabisa. Alikaa tena kwenye sofa, lakini safari hii uso wake ulikuwa umejaa huzuni na hasira kwa pamoja. Kwetu tulizaliwa wawili tu, aliendelea kusema. Mimi na yeye. Sebule ilikuwa kimya kabisa, kila mtu akimsikiliza kwa makini. Lengo letu kuja duniani lilikuwa moja tu, Komba alisema polepole. Kusaidia wanadamu. Kuwasaidia watu wenye uhitaji, maskini, yatima na watu waliokata tamaa. Alivuta pumzi ndefu kisha akaendelea. Lakini sikuwahi kujua kwamba mdogo wangu aliamua kujitenga na kwenda kujificha kijijini ili afanye ukatili huo kwa watu. Hasira ilionekana wazi sasa kwenye sauti yake. Hilo alikubaliki kabisa. Amanda alitikisa kichwa kwa huzuni. Ndiyo, anatenda maovu sana yule kiumbe, alisema. Doris naye aliongeza kwa sauti ya maumivu, ameteseka wanawake wengi sana. Komba aliwatazama kwa macho yenye hasira kali, lakini pia huruma. Lazima nimwangamize, alisema kwa sauti nzito, kabla hajasababisha machafuko mengi zaidi. Maneno hayo yaliwapa tumaini Nana, Amanda na Doris. Walitazamana kwa furaha iliyochanganyika na hisia kali. Nana akasema kwa hamasa huku machozi yakianza kumtoka, twende hata sasa hivi tukamuue yule kiumbe. Amanda na Doris walimwangalia kwa mshangao kidogo, lakini walielewa hasira aliyokuwa nayo. Nana aliendelea kusema kwa sauti iliyovunjika na maumivu. Amesababisha wanawake wengi wametengana na familia zao, ameharibu maisha ya watu wengi sana.
Alijifuta machozi kidogo kisha akaongeza, "Yeye ndiyo chanzo cha mimi kushindwa kutimiza ndoto zangu." Komba aliwatizama kwa huruma kubwa. Alisimama kisha akasogea karibu nao kidogo. "Pole sana kwa mateso yote mliopitia," alisema kwa upole. Kisha akaongeza kwa sauti ya utulivu, "Lakini msijali." Waliinua macho yao kumtazama. "Leo pumzikeni," Komba aliendelea kusema. "Kesho asubuhi tutaenda huko kwenye kasri lake." Alisema kwa sauti yenye uhakika mkubwa. "Tutamwangamiza na tutawakomboa hao wanawake wote aliowaweka kama mateka." Maneno hayo yaliwafanya Nana, Amanda na Doris wahisi kama mzigo mzito umeondoka kwenye mioyo yao. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, walihisi matumaini ya kweli. Baadaye jioni ilipofika, muda wa chakula uliwadia. Walialikwa kwenye meza kubwa ya chakula ndani ya nyumba ile ya kifahari. Meza ilikuwa imejaa vyakula mbalimbali vya kuvutia ambavyo hawakuwahi hata kuviona hapo awali. Walikaa pamoja mezani: Musa, Boss Komba, Nana, Amanda na Doris. Hali ilikuwa tofauti kabisa na ilivyokuwa mchana. Hofu ilikuwa imepungua na mazungumzo yalikuwa yanaendelea kwa utulivu. Musa alikuwa anasimulia hadithi za kuchekesha kidogo zilizowafanya wengine watabasamu. Komba naye alikuwa anaongea nao kwa upole na kuwahakikishia kuwa kesho mambo yatabadilika. Kwa muda mrefu walicheka na kuzungumza kama familia moja. Baada ya kumaliza chakula, walielekezwa kwenye chumba kikubwa cha kulala kilichokuwa ndani ya jumba hilo. Chumba hicho kilikuwa kizuri sana. Kilikuwa na vitanda viwili vikubwa, mashuka safi meupe na taa laini zilizokuwa zinatoa mwanga wa utulivu. Nana, Amanda na Doris waliingia ndani wakitazama kila kitu kwa mshangao. "Mahali hapa ni pazuri sana," Amanda alisema polepole. Walikaa kwenye vitanda wakianza kupumzika baada ya siku ndefu yenye matukio mengi. Doris alikuwa anamwangalia mtoto wake aliyekuwa amelala kwa utulivu. Taratibu alimlaza vizuri zaidi kwenye kitanda. "Siwezi kuamini," Doris alisema kwa sauti ya mawazo, kwamba kesho yule shetani ndo mwisho wake. Nana alimtazama kisha akacheka kidogo. "Lakini ni baba wa mtoto wako," alisema kwa utani. Maneno hayo yaliwafanya wote watatu kucheka kwa pamoja, kwa mara ya kwanza, bila hofu. Amanda akasema huku akitabasamu, "Maisha yana mambo ya ajabu sana." Baada ya muda kidogo walijilaza vitandani. Mwanga wa taa ulizimwa polepole na chumba kikawa kimya. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, Nana, Amanda na Doris walilala kwa amani kabisa. Walilala wakijua kwamba kesho itakuwa siku muhimu sana. Siku ambayo mateso yao yote yatamalizika. Na siku ambayo wanawake wote waliokuwa wanashikiliwa katika kasri la kiumbe yule katili watapata uhuru wao. Asubuhi ilipoanza kuchomoza, mwanga wa jua uliingia taratibu kupitia madirisha makubwa ya chumba walichokuwa wamelala Nana, Amanda na Doris. Usiku ulikuwa umepita kwa utulivu sana, na kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu walikuwa wamelala bila hofu. Ghafla mlango wa chumba uligongwa kwa upole. "Karibu," Nana alisema kwa sauti ya usingizi kidogo. Mlango ulifunguliwa na mfanyakazi mmoja wa nyumba ile. Alikuwa ameshika nguo mpya mikononi mwake. Alitabasamu kwa heshima kisha akasema, "Habari za asubuhi. Boss Komba amesema niwaletee nguo hizi mvae kwa safari yenu ya leo." Aliweka nguo zile juu ya kitanda kisha akatoka nje. Nana, Amanda na Doris waliinuka na kuanza kuziangalia nguo zile kwa mshangao. Zilikuwa ni nguo nzuri sana za kisasa ambazo hawakuwahi kuvaa hapo awali. Baada ya muda kidogo walianza kujiandaa. Doris alivaa gauni fupi la rangi ya papo lililomkaa vizuri sana. Lilifanya aonekane mrembo na mwenye kujiamini zaidi kuliko siku zilizopita. Nana alivaa gauni fupi la rangi ya njano. Rangi hiyo ilimfanya ang'ae sana na kumfanya aonekane mwenye nguvu na matumaini mapya. Amanda naye alivaa gauni fupi la rangi ya bluu lililokuwa zuri na lenye kuvutia. Walipojitazama kwenye kioo, walitabasamu kwa furaha. "Hatimaye tunaonekana kama watu waliopata maisha mapya," Amanda alisema huku akicheka kidogo. Baada ya kumaliza kujiandaa, walitoka nje ya chumba. Walimkuta Boss Komba pamoja na Musa tayari wanawasubiri nje. "Mmependeza sana," Musa alisema kwa tabasamu. Komba aliwatazama kisha akasema kwa utulivu, "Safari yetu inaanza sasa." Wote waliinuka na kuelekea nje ya jumba lile kubwa. Gari kubwa lilikuwa tayari linawasubiri. Baada ya muda mfupi waliwasili katika uwanja wa ndege.
Kwa Nana, Amanda na Doris, ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kufika katika sehemu kama ile. Walitazama ndege kubwa zilizokuwa zimesimama huku na huku kwa mshangao. "Leo mtapanda ndege kwa mara ya kwanza," Musa alisema huku akitabasamu. Baada ya taratibu chache, waliingia ndani ya ndege. Walipokaa kwenye viti vyao, Amanda alitazama dirishani kwa furaha kubwa. "Hii ni mara yangu ya kwanza kupanda ndege," alisema huku akitabasamu. Doris naye alicheka kidogo. "Hata mimi," alisema. Ndege ilipoanza kupaa juu, wote watatu walishikana mikono kwa mshangao na furaha. Walihisi kama wako kwenye ndoto. Safari yao angani iliendelea kwa muda mrefu. Waliruka juu ya mawingu, wakitazama dunia ikiwa ndogo sana chini yao. Ilikuwa ni uzoefu mpya kabisa kwao. Baada ya masaa 5 ya safari, ndege hatimaye ilianza kushuka. Walikuwa wamefika katika mji wa pwani uliokuwa karibu na kijiji ambacho kilikuwa na kasri la kiumbe yule katili. Walishuka kutoka kwenye ndege na kuanza safari ya kuelekea kwenye kasri hilo. Lakini kabla hawajaendelea sana, Boss Komba alimgeukia Doris. "Wewe una mtoto mdogo," alisema kwa upole. "Sioni kama ni sahihi kwenda naye katika kasri lile. Kutakuwa na vurugu." Nana na Amanda waliinua macho yao kisha wakatikisa vichwa kwa kukubaliana. "Ni kweli kabisa," Amanda alisema. Nana alimshika Doris mkono kwa upole. "Unapakumbuka nyumbani kwetu?" aliuliza. Doris alifikiria kidogo kisha akajibu, "Ndiyo, napakumbuka." "Nenda ukatusubiri hapo," Nana alisema kwa utulivu. Doris alitazama rafiki zake wawili kwa sekunde chache, kisha akatikisa kichwa. "Sawa," alisema. Alimkumbatia Nana na Amanda, kisha akaanza safari ya kuelekea nyumbani kwa familia ya Nana, huku akimbeba mtoto wake. Wakati huo Boss Komba, Nana na Amanda waliendelea na safari yao kuelekea kwenye kasri lile la kutisha. Baada ya muda mfupi walifika mbele ya geti kubwa la kasri. Mlinzi aliyekuwa pale alimuona Komba kwa mbali. Kwa sababu walifanana sana, alidhani ni bosi wake. Bila kusita alifungua geti. "Karibu boss," alisema kwa heshima. Lakini hakujua kwamba aliyekuwa anaingia pale hakuwa yule kiumbe mwovu, bali alikuwa kaka yake. Waliingia ndani ya kasri. Kasri lile lilikuwa bado linaonekana lile lile la kutisha kama zamani. Walitembea hadi ndani ya jengo kuu. Walipofika sebuleni, walimkuta yule kiumbe wa kutisha akiwa amekaa kwenye kiti kikubwa. Mbele yake kulikuwa na meza yenye kikombe cha chai. Pembeni yake walikuwa wamekaa wanawake 36 waliokuwa wake zake. Wengi wao walionekana kuwa na mimba. Kiumbe huyo alipoinua macho yake, alimwona kaka yake amesimama mbele yake pamoja na wanawake wale wawili. Uso wake ulionyesha mshangao wa sekunde chache. Lakini ghafla alianza kucheka kwa sauti kubwa. Ahahaha. Alisimama kutoka kwenye kiti chake huku bado anacheka. "Kaka, karibu sana," alisema kwa kejeli. Kisha akawatazama Nana na Amanda kwa macho yenye tamaa. "Umewatoa wapi hao wanawake?" aliuliza kwa sauti ya dharau. Kiumbe huyo aliendelea kucheka. "Nimewatafuta sana hao wawili," alisema huku akiwatazama Nana na Amanda kwa macho ya kutisha. Boss Komba alisimama kimya kwa sekunde chache akimtazama mdogo wake kwa makini. Macho yake yalikuwa yamejaa hasira lakini pia huzuni kubwa. Taratibu akageuza macho yake na kuwatazama wale wanawake 36 waliokuwa wamekaa pale sebuleni. Wengi wao walikuwa na mimba kubwa, nyuso zao zikiwa zimejaa uchovu na mateso. Baadhi yao walikuwa wameinamisha vichwa chini kwa hofu. Komba alivuta pumzi ndefu. "Kwa nini unafanya uovu huu?" aliuliza kwa sauti nzito. Kisha akaongeza huku akimwangalia mdogo wake moja kwa moja machoni. "Kwa nini unawatesa hawa wanawake, mdogo wangu?" Sebule ilitulia kwa ukimya mzito kwa sekunde chache. Lakini ghafla yule kiumbe mwovu alitabasamu kwa dharau. "Hilo halikuhusu," alisema kwa sauti ya kiburi. "Haya ni maisha niliyochagua kuishi. Wewe ishi maisha yako." Kisha akawatazama Nana na Amanda kwa macho yenye tamaa. "Asante kwa kuniletea hawa wanawake hapa," alisema huku akianza kuwasogelea polepole. "Maana nilikuwa nawatafuta sana." Nana na Amanda walirudi nyuma hatua chache kwa hofu. Lakini kabla hajawafikia, Boss Komba alisimama mbele yao akimzuia. "Nimekuja kukuonya," Komba alisema kwa sauti kali. "Acha kunyanyasa wanadamu.
Sebule nzima ilikuwa kimya. Komba akaendelea kusema kwa sauti nzito zaidi, la sivyo nitakumaliza. Haijalishi wewe ni mdogo wangu. Lakini badala ya kuogopa, yule kiumbe muovu alianza kucheka tena kwa sauti kubwa. Ha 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 ha. Kicheko chake kilijaa dharau na kiburi. Huoni kama umechelewa sana kaka? Alisema kwa dharau. Huwezi kunifanya chochote. Kisha akasogea hatua moja mbele huku akimkazia macho Komba. Nitakumaliza kabla wewe hujanimaliza. Maneno hayo yalikuwa kama cheche iliyowasha moto wa mapigano. Boss Komba hakusema tena neno lolote. Alimsogelea mdogo wake kwa utulivu, lakini macho yake yalionyesha wazi hasira kali. Ndani ya sekunde chache mapigano makali yakaanza. Viti na meza vilianza kusukumwa huku na huku. Nguvu zao zilikuwa kubwa sana kiasi kwamba kila walipogongana vitu vilikuwa vinadondoka na kuvunjika. Wanawake waliokuwa wamekaa pale walianza kupiga kelele kwa hofu. Tuokoe, tuokoe! Baadhi yao walianza kukimbia kuelekea milangoni wakijaribu kutoroka. Nana na Amanda walijificha pembeni wakitazama mapigano yale kwa hofu na mshangao. Boss Komba alipiga ngumi kali iliyomrudisha nyuma mdogo wake, lakini yule kiumbe muovu naye alirudisha mapigo kwa nguvu. Sebule nzima ilivurugika. Vioo vilipasuka, meza zilivunjika na mapazia yakachanika. Mapigano yalikuwa makali sana. Walipigana kwa muda mrefu huku kila mmoja akijaribu kumshinda mwenzake. Hatimaye nguvu za kiumbe muovu zilianza kupungua. Alianza kupumua kwa nguvu na kurudi nyuma taratibu. Lakini kabla Boss Komba hajamaliza mapigano hayo, walinzi kadhaa waliokuwa ndani ya kasri walikimbia kuja kumsaidia bwana wao. Walianza kumshambulia Boss Komba kwa pamoja, lakini hawakujua wanapambana na nani. Boss Komba alipambana nao kwa nguvu kubwa sana. Ndani ya muda mfupi aliwapiga na kuwatupa chini mmoja baada ya mwingine. Baadhi yao walianguka chini bila kuamka tena. Mapigano yaliendelea kwa muda mfupi zaidi hadi hatimaye kiumbe mwovu alipoishiwa nguvu kabisa. Boss Komba alimshika kwa nguvu na kumwangusha chini. Ndani ya muda mfupi kila kitu kilikuwa kimetulia. Kiumbe yule wa kutisha aliyetesa wanawake wengi alikuwa ameanguka chini bila nguvu. Hatimaye uovu wake ulikuwa umefika mwisho, kiumbe huyo alikufa. Walinzi wengi waliokuwa wamemsaidia walianguka pia baada ya kushindwa kupambana na nguvu za Boss Komba. Lakini Nana alikumbuka ghafla kitu muhimu. Subiri, alisema kwa sauti ya haraka. Alimwambia Boss Komba kuhusu mlinzi mmoja aliyewahi kuwasaidia yeye, Doris na Amanda kutoroka siku za nyuma. Boss Komba alisikiliza kwa makini. Yule mlinzi peke yake ndiyo aliyewasaidia? Aliuliza. Ndiyo, Nana alisema. Kwa sababu hiyo, mlinzi huyo mmoja alisamehewa. Walinzi wengine waliokuwa wanamsaidia kiumbe mwovu hawakuwa na bahati hiyo, walikufa wote. Baada ya muda mfupi, wanawake wote waliokuwa wamefungwa ndani ya kasri walitoka nje. Walikuwa wanalia kwa furaha na kushikana mikono kwa matumaini mapya. Baadhi yao walikimbilia kuchukua vitu vyao vya muhimu kabla ya kuondoka mahali pale pa mateso. Kasri lile ambalo lilikuwa limejaa mateso kwa miaka mingi lilianza kuchoma moto. Moto mkubwa ulianza kuwaka na kuenea taratibu kwenye jengo lote. Ndani ya muda mfupi, moshi mzito ulianza kupanda juu angani. Wanawake wale walikuwa wamesimama kwa mbali wakilitazama kasri lile likiteketea kwa moto. Moto uliokuwa unateketeza kasri lile uliendelea kuwaka kwa nguvu huku moshi mzito ukipaa juu angani. Wanawake waliokuwa wamefungwa ndani ya kasri lile kwa muda mrefu walikuwa wamesimama kwa mbali wakilitazama jengo lile likiteketea. Baadhi yao walikuwa wanalia, wengine walikuwa wanakumbatiana kwa furaha. Ilikuwa ni mchanganyiko wa hisia nyingi, maumivu ya kumbukumbu za mateso waliopitia na furaha ya kupata uhuru wao. Hatimaye mmoja wao alisogea karibu na Boss Komba. Alikuwa bado anaonekana mchovu, lakini macho yake yalikuwa yamejaa shukrani. Asante sana, alisema kwa sauti ya hisia. Baada ya kusema hivyo, wanawake wengine waliinuka mmoja baada ya mwingine wakimkaribia Boss Komba. Asante kwa kutuokoa. Asante kwa kutupa maisha mapya. Maneno ya shukrani yalikuwa yanatoka kila upande. Wengine walimshika mikono, wengine waliinama kwa heshima, wakimshukuru kwa moyo wote. Boss Komba aliwatizama kwa huruma na utulivu. Msinishukuru sana, alisema kwa sauti ya upole. Kilichokuwa kinafanyika hapa hakikuwa haki. Kila mmoja wenu anastahili maisha ya uhuru na heshima.
Baada ya muda mfupi, Boss Komba aliwahakikisha kuwa kila mmoja wao angeweza kurudi nyumbani kwao salama. Aliwapatia kila mmoja pesa za nauli ili waweze kusafiri kurudi katika vijiji au miji yao. Wanawake wale walishukuru sana. Baada ya muda mfupi walianza kuondoka mmoja baada ya mwingine, kila mmoja akichukua njia yake kurudi nyumbani. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, kila mmoja wao alikuwa huru. Hakukuwa tena na hofu ya kiumbe katili wala maisha ya mateso ndani ya kasri lile la kutisha. Sasa kila mtu alikuwa anaenda kuanza maisha mapya. Baadaye wakiwa nyumbani, Nana, Amanda na Doris waliinuka na kumkaribia Boss Komba. Walikuwa na maneno mengi ya kumshukuru, lakini hawakujua waanzie wapi. "Asante sana Boss Komba," Nana alisema kwa sauti ya shukrani kubwa. "Bila wewe tusingeweza kupata uhuru wetu." Amanda naye aliongeza, "Umetusaidia sana. Hatuwezi kusahau wema wako." Doris alimwangalia Boss Komba huku akimbeba mtoto wake kwa upole. "Umeokoa maisha yetu na ya mtoto wangu," alisema kwa sauti ya furaha. Baada ya kumaliza mambo yote pale, walimsindikiza Boss Komba hadi katika uwanja wa ndege ili arudi Dar es Salaam. Walipofika pale walikaa pamoja kwa muda mfupi wakizungumza kabla ya safari yake. Lakini ghafla Boss Komba alionekana kama amekumbuka kitu. "Nilisahau kitu muhimu," alisema huku akitabasamu. Wote walimwangalia kwa mshangao kidogo. "Nilisahau kumpa jina mtoto," alisema huku akimwangalia Doris na mtoto wake. Kila mmoja wao alitabasamu. Walikuwa wanasubiri kusikia jina atakalotoa. Boss Komba alifikiria kidogo kisha akasema kwa utulivu, "Ataitwa Anna Mary." Nana na Amanda walitabasamu kwa furaha. Doris naye alitabasamu sana huku akimwangalia mtoto wake. "Anna Mary ni jina zuri sana," alisema kwa furaha. "Asante sana Boss Komba." Baada ya hapo wote watatu walimkumbatia kwa pamoja kama ishara ya shukrani kubwa. Ilikuwa ni wakati wa kuagana. Boss Komba aliwaaga kwa tabasamu la upole kisha akaelekea ndani ya ndege yake. Muda mfupi baadaye ndege ilipaa angani ikianza safari ya kurudi Dar es Salaam. Nana, Amanda na Doris walisimama wakitazama ndege ile ikipotea angani hadi haikuonekana tena. Baada ya hapo walirudi nyumbani kwao Nana. Doris alikaa pale kwa siku kadhaa akipumzika pamoja na mtoto wake mdogo Anna Mary. Walizungumza sana kuhusu maisha yao na mipango ya baadaye. Baada ya siku chache, Doris aliamua kurudi katika kijiji chao kwa familia yake ili aanze maisha mapya akiwa na mtoto wake. Walipoagana walikumbatiana kwa upendo mkubwa. Amanda hakuwa na wazazi wala familia ya karibu. Kwa hiyo alibaki kuishi kwa kina Nana. Lakini hakuishi pale kama rafiki tu. Wazazi wa Nana walimpenda sana Amanda. Walimchukulia kama binti yao wa pili na kumpa upendo na heshima kama mwanafamilia wa kweli. Maisha yakaanza kurudi katika hali ya kawaida taratibu. Miezi kadhaa ilipita, Nana na Amanda waliamua kuanza kitu kipya katika maisha yao. Kwa msaada wa familia ya Nana waliweza kufungua biashara ndogo ya chakula. Walikuwa wanapika vyakula mbalimbali na kuviuza kwa watu katika mji wao. Biashara yao ilianza polepole, lakini kadiri siku zilivyopita ilianza kukua zaidi. Walikuwa wanajituma sana katika kazi yao na polepole walianza kuingiza pesa na kubadilisha maisha yao. Familia ya Nana ilikuwa nyuma yao kila wakati, ikiwatia moyo na kuwasaidia kadiri walivyoweza. Hatimaye maisha yao yakaanza kuwa bora zaidi kuliko zamani. Baada ya mateso yote waliopitia, sasa walikuwa wamepata amani, uhuru na matumaini mapya ya maisha. Hivyo ndivyo simulizi hii ya kusisimua, yenye huzuni, matumaini na ushindi wa haki ilivyofikia mwisho wake. Huu ndio mwisho wa simulizi hii nzuri ya kuburudisha na kusisimua. Asante sana kwa kufuatilia simulizi hii kutoka mwanzo hadi mwisho. Imekuwa safari ndefu iliyojaa majonzi, hofu, matumaini na ushindi wa haki. Tumeona jinsi Nana, Amanda na Doris walivyopitia changamoto nyingi sana, lakini kwa uvumilivu, ujasiri na msaada wa watu wenye moyo mwema kama Boss Komba, waliweza kushinda giza la mateso na kupata maisha mapya. Simulizi hii inatukumbusha jambo muhimu sana katika maisha. Hata kama mtu anapitia giza kubwa kiasi gani, bado mwanga unaweza kupatikana. Wakati mwingine msaada unaweza kutoka mahali ambapo hatukutegemea kabisa. Na wema mdogo tu unaweza kubadilisha maisha ya watu wengi. Tunajifunza pia kwamba uovu hauwezi kudumu milele. Mwisho wa siku haki hushinda na wale waliokuwa wanateseka hupata uhuru wao.
Kama tulivyoona kwa wanawake wale waliokuwa wamefungwa kwenye kasri, hatimaye walipata nafasi ya kurudi nyumbani na kuanza maisha mapya. Kama umefurahia simulizi hii, usisahau kufanya mambo machache muhimu sana. Tafadhali bonyeza like ili kuonyesha umeipenda hadithi hii. Andika comment pia utuambie umetutazama au kusikiliza kutoka nchi gani. Weka hata bendera ya nchi yako kwenye maoni. Inapendeza sana kuona watazamaji wetu wanatoka sehemu mbalimbali duniani. Pia kama bado hujafanya hivyo, subscribe kwenye channel hii ili usikose simulizi nyingine nzuri za kusisimua na zenye mafundisho kama hii. Kila wiki tunaleta hadithi mpya ambazo zitakuburudisha na kukufundisha mambo mengi ya maisha. Na usisahau kushare simulizi hii kwa marafiki zako, ndugu zako na watu wengine ili nao wapate nafasi ya kufurahia hadithi hii nzuri kama ulivyofurahia wewe. Kwa mara nyingine tena, asante sana kwa kuwa sehemu ya safari hii ya simulizi ya kusisimua. Tukutane tena kwenye simulizi nyingine ijayo. Kwa heri kwa sasa.